Kiangazi, ati hapa kiangazi imekuwa kali, hatuna maji, serikali tafadhali tusaidie. Serikali iko na uwezo wa kwenda kuchimba boreholes, si ni kweli? Lakini ushaisikia ati hapa hii familia hakuna mtu anaolekanga, mandugu wote ni mabachelor, wadada wote hawaoleki, ati serikali saidia. Ushaisikia hiyo? Hiyo sasa inataka ufalme mwingine ichukuli, sio serikali sasa. Hapo ni ufalme ama serikali ya mbinguni ndio iko na mamlaka hapo. Ndio maana priesthood ni kubwa hata kuliko hiyo serikali mnasema. Mpendwa, mtu wa Mungu ambaye ameitwa na ametiliwa mafuta anaweza akaokoa constitution mzima, constituency mzima, mahali ambapo hata serikali, kitu ambacho serikali hata inaangalia pia inasema hata sisi hapo tumechanganyikiwa, tumekosa kitu ya kufanya. Lakini mtu wa Mungu akisimama vizuri anaweza okoa hiyo maeneo yote kwa sababu ya mkono na upako wa Roho Mtakatifu. So let us stand as priests in the house of the Lord. Wacha tusimame katika gap yetu kama makuhani. Usiangalie ati mimi sijui niko na miaka mingapi, bado nataka kufanya fanya raha ya dunia. Hiyo raha, kuna mtu alisema ati kula mifupa ati sijui kama bado meno bado iko. Kuna mfupa ingine utapata itavunja meno yako. Bwana asifiwe sana. Wewe unaweza kula jawbone ya ng'ombe hata kama uko na meno natoshana aje. Kama hiyo ndio inabeba meno ya ng'ombe, ile inakula nyasi, inakula miwa mpaka inasiaga, inameza. Unasema ati ukule mifupa kama bado meno iko. Hiyo jawbone ya ng'ombe uwekewa hapo sasa kula. Kuna mifupa hata umbwa inaangalianga hivi inasema hiyo sasa hiyo imepita kiwango yangu. Na ni umbwa, wacha wewe. Hata simba kuna mifupa inaangalia inasema hiyo sasa ni heri niende niwinde kuliko kung'ang'ana na hiyo. Meno yangu itavunjikia hapo, ni heri niende niwinde, utakuwa kibogoyo. Bwana asifiwe sana. Sasa hii ndio watu wanavunja mifupa hii Disemba. Hata wazee wenye ukimwangalia unaona anapaswa kuretire. Saa hii wanacheza kwa vilabu usiku kucha, unashindwa huyu mzee pia hata ajiheshimu. Juu anafanya nini? Anasema anavunja mifupa. Mungu atuhurumie sana. Nilisikia mchungaji mmoja mfuatilia sana, anasema kuna mzee mmoja alikuja kumwombea, akasema ako impotent, hawezi akazaa, amwombea apate watoto. Akamwombea na wakakaakaa, after some years wakakutana, akamsimamisha akamwambia, unanikumbuka mimi ndio yule mzee uliniombea kama siwezi fanya tendo la ndoa na mke wangu. Akamwambia praise the Lord pastor, akamwambia praise the Lord, akamwambia don't praise the Lord yet, simsifu Bwana kwanza, vile uliniombea ilikuwa active, saa hii nimepea mama kama.